Kuna watu wawili ambao tunasadiki ni majambazi ama wahalifu wa kutumia silaha, kwa maana silaha za moto pamoja na mapanga, nondo, marungu. Walikuwa wamekamatwa na askari wa upelelezi baada ya kupata ushirikiano mzuri sana kutoka kwa wananchi ambao walitoa msaada kwa polisi, kwa sababu watu hawa walikuwa wakitafutwa kutokana na matukio mbalimbali yalikuwa yakifanyika hapa Mwanza, hasa hasa pembeni pembeni mwa mji wa Mwanza na Ilemela. Kulikuwa kuna matukio yakitokea mara kwa mara ya uvunjaji, walikuwa wanatumia bunduki kutishia raia au mtu yote anataka kwenda kutoa msaada, lakini vivyo wakiwa wakiingia na mapanga na manondo, na matukio yashatokea kadhaa pembeni pembeni mwa mji, na kuna wakati fulani ishatokea mpaka kuna mlinzi alipigwa risasi. Sasa kutokana na matukio haya, kwa askari walikuwa wanafanya upelelezi. Katika upelelezi ule ndipo alipata ushirikiano mzuri sana kutoka kwa wananchi kwamba kuna watu wanawatilia mashaka kwamba watakuwa ni wao. Askari walichukua hatua sahihi kuweza kuwakamata, na bahati nzuri waliweza kuwakamata wakiwa na mapanga na manondo alfajiri, kwa sababu waliwa time alfajiri wakawakamata. Bahati nzuri walifanikiwa kukamata vijana wawili, wengine wakawa wamekimbia. Watu hao waliweza kufanyiwa mahojiano na waliweza kutoa ushirikiano kusema silaha wameficha wapi. Ndipo jana au leo alfajiri waliwapeleka askari eneo la Luchelele, mahali ambapo wamekuwa wameficha silaha ambao walikuwa wanatumia katika kutishia watu, na inawezekana vivyo ndio imetumika katika kuua, tukio ambalo lilikuwa kuna mlinzi aliuliwa kule eneo la Igoma. Na walipofika pale wahalifu wale baada ya kuitoa ile silaha ilipo walikurupuka kwanza kukimbia. Askari walikuwa pale, ikabidi waweze kuwasimamisha pamoja na kupiga risasi juu kadhaa ya kuweza kuwatishia wasimame, lakini mmoja alifanikiwa kukimbia, mmoja ikabidi aweze kulengwa sehemu za mguuni au pajani. Bahati mbaya risasi au bahati nzuri risasi ilimpata eneo la kiunoni kwa juu na kaanguka na kuweza kumkamata, lakini kwa bahati mbaya wakati wanamkimbiza hospitali alivuja damu nyingi na alifariki dunia. Na aliyefariki inasemekana anaitwa Suleiman, yule mwenzake aliyekimbia anaitwa Salvatore. Vitu ambavyo bunduki ambayo ilipatikana ni hii ambayo ilipatikana ni homemade shotgun, lakini na vile vifaa ambavyo walikuwa bunduki kutoa na risasi hizi za shotgun, lakini vile kulikuwa na risasi za bunduki aina AK, risasi tatu, na hizi kulikuwa na ganda moja la maganda mawili ya bunduki aina ya shotgun. Lakini ukiacha vile vile kuna hivi vifaa ambavyo vilikamatwa navyo mapema ni haya mapanga, nondo ambazo wanatumia katika kufanyia matukio mbalimbali. Kwa mfano ukiangalia hii ni nondo ambayo wanatumia katika kubomolea milango, lakini vile vile kuna hivi vifaa navyo huwa wanatumia katika kubomolea milango na mipanga vyote ambavyo walikuwa wamekutwa navyo. Kwa mpaka sasa hivi tunachokifanya, tunafuatilia kwa karibu sana kuwapata wale wengine ambao wanashirikiana nao, kwa sababu bahati nzuri katika mahojiano walieleza vizuri kundi lao zima, na sisi tutafuatilia mmoja baada ya mmoja kuhakikisha kwamba hichi kikundi tunakamata na hatua kali sana za kisheria zitachukuliwa dhidi ya hao. Ila ninapenda tu kuwashukuru sana wananchi ambao walitoa ushirikiano kwa jeshi lao. Kwa kufanya hivyo itakuwa kazi rahisi sana kuweza kubaini mmoja baada ya mmoja. Tunachokitaka kwamba waweze kuishi kwa hali ya usalama na amani ili waweze kufanya kazi za kujitengenezea uchumi mmoja mmoja, lakini vivyo kutengeneza uchumi wa mkoa wetu na taifa kwa ujumla. Natoa tahadhari tu kwa kundi hili wenzake ambao wamekimbia, lakini na wengine wote ambao walikuwa wameshaanza kuanza kufanya matukio haya, kwa sababu kwa muda mrefu tulikuwa tumeshapumzika, lakini sasa hivi nafikiri wameanza kutoka. Inawezekana wengi ambao wameshatoka jela, na hata hao kwa taarifa ambazo tunazipata wametoka jela sio siku nyingi. Sasa wameanza kurudia katika matukio ambayo haya ambayo tulikuwa tumeshaanza kuyasahau katika mkoa wa Mwanza. Sasa mimi natoa tahadhari tu kwamba Tutachukua hatua kali, kwa sababu ukifanya tukio tegemea kitu ambacho kinaweza kupata kifo ama ukajeruhiwa ama ukafungwa. Kwa hiyo ndugu, jamaa, hata waume, wazazi, kama unafahamu mtoto wako ni mhalifu, ni vizuri mwambie achague kazi nyingine, kwa sababu hii uhalifu haulipi. Sana sana unaweza kupoteza maisha ama kupoteza ramani ya maisha yako kabisa. Tunachotaka kuambia tu, wasije kutulaumu. Wasije kutulaumu. Tutachukua hatua inayostahili kama hivi.
Shule ya Msangani Sekondari yenye namba za usajili S1133
Ni shule ya bweni kwa wavulana na wasichana kidato cha kwanza mpaka sita. Ipo kata ya Msangani, Kibaha kwa Matias, mkoani Pwani, kilomita 6 kutoka barabara kuu Dar es Salaam Morogoro. Kwa sasa inawatangazia na kupokea wanafunzi wa kidato cha tano kwa mwaka wa masomo 2018 2019 kwa wale wenye sifa zinazokubalika.
ni katika kombinesheni au tahasusi za HGE, EGM, HGL, EKA na HGK. Shule ipo kwenye mazingira tulivu na rafiki kitaaluma, imezungukwa na uoto wa asili na ina uzio. Ina walimu wazuri wenye sifa na uzoefu wa kutosha. Ina viwanja vizuri vya michezo na vya kisasa, huduma bora za afya, chakula bora na cha kutosha, malezi mazuri ya kimwili na kiroho kwa watoto. Ada zetu ni nafuu kabisa, unalipa kwa awamu. Wahi sasa, fomu zinapatikana shuleni Msangani, Riki Hotel, Mnazi Mmoja, Dar es Salaam, Msimbazi Center, Dar es Salaam, Mwanza soko kuu, duka namba 27 na Palace Hotel Arusha.
Wote mnakaribishwa.
Msangani Secondary School, learn to excel.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.